Naam, nashukuru kwa kuweza kufika kwenu siku ya leo. Asubuhi ya leo tumewaita waandishi wa habari kuweza kuzungumza nanyi na kuweza kujua ni kipi ambacho leo kimekuja kutoka Azam Media Limited. Lakini awali ya yote nawashukuru kwa kuweza kufika kwenu kwa muda huu na vile vile kwa kuweza kuvumilia kidogo, maana kwa tuanze mapema, lakini kuna changamoto mbili tatu zilikuwa nje ya uwezo wetu, kwa hiyo ndio imetusababisha kuchelewa kidogo kwanza. Lakini sasa hivi mambo yote yako sawa, na bila kupoteza basi wakati wowote, mimi niweze kumkaribisha mkurugenzi wa redio ambayo ni UFM kuweza kuja kuongea nasi na kuweza kusema kwa nini haswa tumeweza kukutana hapa siku ya leo. Karibu mkurugenzi wa UFM 107.3 Mr. Ally Saleh.
Asante Wasiwasi. Hamjambo wanahabari na pia wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia redio yetu ya UFM 107.3 pamoja na wale ambao wanatufuatilia katika Facebook. Kwa ufupi ni kwamba leo ndo tunazindua tuseme kampeni yetu ya kuizindua rasmi redio yetu UFM 107.3. Kwa muda wa kipindi cha miaka miwili hivi tumekuwa tukirusha matangazo yetu kwa minajili ya majaribio, naweza kusema, na hizi imetokana zaidi na changamoto ambazo tumekuwa tukizikabili za hapa na pale, lakini tunahisi kwamba sasa wakati umefika wa kuizindua rasmi redio yetu. Imekuwa ikisikika kwa muda, tunashukuru tumepata tuseme wateja ama wasikilizaji ambao wamekuwa wakitupa feedback ya hapa na pale. UFM ni kama tutakavyomwachia mkurugenzi wetu mtendaji atakuja kueleza. Imeanzishwa ikiwa na lengo la ichukue nafasi tofauti katika tasnia hii ya utangazaji, naweza kusema, na kwamba itakuwa tofauti na vituo vingi vya redio ambavyo vinaendelea hivi sasa hapa nchini. Kwa hivyo zaidi nitamwachia mwenyewe Bwana Tido Mhando, mkurugenzi mtendaji, ataelezea kuhusu hasa nini cha msingi ambacho tunakusudia kukitekeleza. Kwako mheshimiwa.
Asante sana Ali. Naam, kama walivyozungumza wenzangu wawili waliotangulia ni kwamba leo tunakutana hapa kuchukua nafasi ya awali kuitambulisha rasmi redio mpya ya UFM, redio ambayo ni sehemu ya Azam Media Group. Nasema ni sehemu ya Media Group, Azam Media Group, kwa sababu kuingia kwa redio katika group hii ya media ya Azam kunamaanisha sasa tunazidi kukomaa zaidi. Azam Media inazidi kuwa na nguvu ya kuwa sehemu kubwa ya media houses katika Tanzania. Tumekuwa na radio na television pamoja na pay TV system ya channels nyingine ambazo tumekuwa tukizionyesha kwa muda sasa, na kwa kipindi hicho chote tumezidi kuimarika. Azam Media Group imeanzishwa rasmi mwaka 2013. Kwa hiyo ukiangalia sana 13, 14, 15, 16, 17, 18, tuna kama miaka 5 sasa. Na tumeona kwetu ni vizuri tuingize mkono mwingine wa media ambao nao una nguvu zaidi, kwa maana ya kuanzisha tawi la radio. Na nini hasa imetufanya tuingize radio? Tunaingiza radio kwa sababu bado pamoja na mabadiliko makubwa sana ya uwasilishaji wa habari duniani kwa kutumia teknolojia za kisasa, lakini pote duniani bado mvuto wa watu kusikiliza radio upo na unaendelea kuwepo. Kwanza kwa sababu ni haraka sana na ni vyepesi kwa watu kuweza kukaa na radio na kuweza kupata nafasi ya kama mtu wana mtu mwingine alionayo. Katika ukiwa safari ndani ya gari yako utaweza kuwa na radio kwa urahisi zaidi kuliko kuwa na television, labda kuwa na kitu kingine bila ya kupata kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo hata katika nchi ambazo zinaendelea radio bado zimekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba ni wakati ambapo umefika wa kuweza kuwa na mkono wa radio wa kuweza kuisaidia Azam Media. Na hasa hasa pia tumeona kwamba kuna nafasi, kuna room kubwa tu ya kuwa na aina ya radio itakayoweza kujipenyeza na haraka kuwa ikafahamika kwa sababu ya utofauti wake Na radio station nyingine zilizopo. Kama tulivyofanya katika television. Tulipoingia kwenye television tulijaribu kuangalia maeneo ambayo tunadhani kwamba kwetu yataweza kutupa nafasi ya kuweza kupata mvuto wa haraka, na tukafanya vile tunavyofanya na tunavyofanya hivi sasa. Na kwa kweli imetupa nafasi nzuri sana. Katika kipindi kifupi tu television yetu na television zetu kwa ujumla zimeweza kujikuta ziko miongoni mwa vituo vinavyoeleweka sana nchini. Sasa kwa kutumia mbinu hiyo hiyo tumefikiria tufanye nini kwa upande wa radio. Sio tu kuisaidia hii kama complement yale ambayo yanafanyika kwa upande wa television, lakini je, ni sehemu gani ambazo zitaweza kutupa nafasi kubwa? Tumeangalia na tumeona kuna vipenyezo vingi tu. Mojawapo ni kuwa na serious radio. Si radio ambayo kwa kweli watu wataiamini, wataielewa. Haitakuwa ya mambo ya mzaha mzaha sana. Sio kwamba hatutafanya entertainments, tutafanya entertainments kwa kiwango kinachostahili. Sio kama hatutafanya vipindi vya vichekesho, tutafanya vile, lakini katika hali ambayo tunadhani inaweza kuwa ya kibusara zaidi, kwamba watu wa aina yote, iwe ni vijana, watoto, watu wazima, waliosoma na wasiosoma, wake kwa waume, wanaweza kusema hapa tuna kituo cha redio ambacho tunakiamini. Hii ndio redio yetu ambayo tunategemea kuifanya. Mimi nilikuwa BBC kwa muda na nilijua kwamba tulikuwa na nafasi kubwa sana. Tanzania tulikuwa tuna wasikilizaji wasiopungua milioni 12. Hawa ni wengi sana. Kwa nini bado kulikuwa na idadi kubwa ya wasikilizaji na bado mpaka sasa hivi wanasikiliza? Kwa nini wanasikiliza BBC? Kwa sababu wana kitu ambacho BBC wanawapa wanakikosa. Sasa sisi tulisema tunataka kuwa katikati ya international radio stations na local radio stations combined together, unapata UFM. Hapa ndipo ambapo tunapalenga sana na ndipo tunapopajenga. Tunataka kujenga redio ambayo inampatia msikilizaji wake package yote, hata kuwa na wasiwasi wa kusema ikifika saa 12:30 wachia nihamie BBC, kwa sababu ana uhakika hapa nilipo kwenye UFM nitapata hicho. Hautafika wakati ambapo atafeel kwamba sipati labda muziki ninaowataka wa aina fulani na maelezo yanayostahili, hapa atayapata. Ndio kiu yetu ambayo tunataka kuijenga. Tumeanza kiasi cha kama miaka miwili sasa. Moja, kwa sababu ya sheria haituruhusu kwenda nje. TCRA walipotupa leseni yao walituambia kiwango ambacho tunatakiwa kuendelea nacho, na hivyo ilitubidi tutekeleze wajibu huo, lakini tuna uhakika kwamba katika kipindi cha muda mfupi tu ujacho tutapatiwa leseni sasa ya kutupeleka nchi nzima. Lakini teknolojia imetusaidia sana pia kutusambaza tu, sio katika nchi peke yake hapa nchini, lakini hata nje ya nchi watu wameweza kutusikiliza, na kama alivyosema Wasiwasi, tukaweza kupata response na watu wakaweza kutuandikia kutoka maeneo mengine hata nje ya nchi. Tumepata barua kutoka DR Congo ambako kuna stesheni kule hivi sasa inaungana na sisi, kwa sababu kuna vipindi ambavyo nafikiria kwamba ni vizuri vinawafurahisha Wakongomani kule. Tunapata response kutoka Kenya, Mozambiki, Malawi, Zimbabwe, wote wamekuwa wakituandikia kwa kutusikiliza. Kwa hiyo tuna matarajio yetu kwamba katika kipindi cha muda mfupi ujao, baada ya kuzindua rasmi station yetu, ambayo tuna mtiririko wa mambo ambayo Wasiwasi atayazungumza pamoja na Baruani, ya utaratibu sasa wa kujieleza wazi kwa umma wa Tanzania kwamba inakuja radio station nyingine, kaeni mkao wa kula. Na tungependa kuambia na wale wenzetu pia wengine ambao wana radio kwamba sasa kinakuja kituo kingine ambacho tuna uhakika katika muda tu wa mwaka mmoja, mwaka mmoja unusu, miaka miwili ijayo tutakuwa katika kiwango cha juu sana, kama vile ambavyo vifaa vyetu vingine vya television vinavyofanya vizuri katika anga la television. Tuna upande wa app na kutumia social media ambako pia vile tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba hii radio yetu ambayo tunaizindua leo, tunaanza kuieleza kwenu waandishi wa habari, itaweza kupata mvuto na kuwa sehemu ya chachu ya kupatiwa taarifa na vitu vingine ambavyo Watanzania na watu wengine walio nje watakuwa wanapenda kuvisikiliza.
Hayo tu mafupi kwa sasa, kwa sababu mengine nitamwachia mwenzangu Wasiwasi aweze kuelezea utaratibu mzima wa namna gani tumejipanga katika kuelezea hili. Tumechukua leo hii makusudi pia kwa sababu leo ndio mwisho wa mashindano ya Kagame, na sisi tumekuwa UFM sehemu kubwa ya Kagame, mashindano haya ya Kagame Cup. Na leo kwa kuwa ndio siku ya mwisho, tumesema ni rasmi tuweze kuitumia nafasi hiyo kuweza kujitoa kwa umma na kuelewa kwamba imekuja radio nyingine ya UFM 107.3 tukiwa na slogan yetu ya sisi ni wewe. Asante sana.
Asante sana mkurugenzi, na kama mkurugenzi alivyosema, sisi ni wewe, ikimaanisha you, we are you kwa lugha inayokuja na boti. Kwamba sisi ni wewe, unachokihitaji sisi tuko hapa kuweza kupatia. Na kikubwa ni kwamba kuanzia leo, ambapo kwa muda kama mwezi au miezi miwili sasa, kwenye runinga ya Azam TV ukiwa unaangalia na platform zingine za social media, umekuwa ukiona kwamba UFM 107.3 tarehe 13 Julai kitaeleweka, na siku yenyewe ambayo tulikuwa tunasema kitaeleweka ndio hii hapa, na naona mkurugenzi mkuu ameweza kuielezea vilivyo na watu kuweza kufahamu ni nini hasa kimetuleta. Lakini kuanzia leo tarehe 13 hii mwezi huu wa saba mpaka tarehe 20 mwezi wa saba tutakuwa tuna matukio tofauti tofauti ambayo yataweza kusaidia sisi kuweza kukutana na wasikilizaji wetu na wadau, na wao pia kusema kipi ambacho wanakitegemea kupitia UFM, lakini vile vile wanao pamoja ili kuweza kuburudika, ambapo kuanzia leo tarehe 13 tunaanza kampeni rasmi ya Sisi ni Wewe, ambapo itakuwa ni kampeni maalum kwa ajili ya uzinduzi, ambapo watangazaji pamoja na wafanyakazi wa UFM watatembelea sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam kwa njia maarufu ambayo watu wengi tunaifahamu kama ni roadshow. Roadshow hii itaambatana na vitu kama question and answer sessions, ambapo watu wataulizwa maswali kuhusiana na redio yao pendwa, kwa sababu tayari iko hewani kwa muda, kuhusiana na vipindi na vitu vingine. Sitaki kutoa siri ya maswali, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kupata zawadi kutoka UFM, ikiwepo vitu kama t-shirts, kofia kama hii niliyokuwa nimevaa na vingine vingi ambavyo wewe msikilizaji wa UFM utaweza kujipatia nafasi hiyo. Na roadshow hii tumeipanga kwamba itafanyika katika wilaya ya Temeke, Kinondoni, Ilala pamoja na wilaya mpya kabisa ile ya Kigamboni. Tunaamini kwamba katika kuzunguka kwetu katika hizo siku nne tutaweza kukutana na wasikilizaji pia nao kutoa maoni yao ya kipi ambacho wanakitarajia kiweze kuja hapo mbeleni. Lakini kama mkurugenzi alivyosema pia, mkurugenzi mkuu, ni kwamba burudani hatujaiacha pembeni. Tuna ma DJ, tuna ma DJ wazuri tu, kina Sekirito, DJ D White, DJ Bike, hata majina yao nadhani unayasikia hapo, ma D White, D Bike, Bike, yananichanganya kidogo. Lakini watakuwepo nao wakitoa burudani kwa watu ambao tutakutana nao. Lakini vile vile kutakuwa kuna comedy, stand up comedy, ambapo ni product pia nyingine ya kutoka Azam TV ambapo imetokana na Wasakatonge. Kwa hiyo pia watu watapata burudani na wataweza kufurahia na kufurahi na sisi. Ila kikubwa kingine ni kwamba katika kuzunguka kwetu inabidi uwe makini kusikiliza redio, ujue tuko wapi na vyombo vyetu vingine vya habari, kwa sababu kutakuwa kuna fursa inatoka, ambapo fursa hii ni kutafuta vipaji ambavyo watu wanaweza kuimba na kufoka, yani kurap au kuchana kama wanavyoita vijana. Na katika kutafuta vipaji hivi, atakayeweza kushinda, kuibuka mshindi katika hizi siku ambazo zitakuwa anazunguka kwenye roadshow, atapata fursa ya kurekodi wimbo wake kama ni wa rap au ni wimbo wa kawaida katika studio za Combination Sounds chini ya usimamizi wa almaarufu Manwater. Kwa hiyo ni fursa nyingine ambayo tunakuja nayo na kuweza kuwapa wasikilizaji wetu na wadau wa UFM. Ila nje ya hapo, kama mnavyofahamu, UFM imekuwepo kwa muda, lakini upande wa michezo tumekuwa tupo mstari wa mbele sana. Lakini kwa sasa naomba nimpishe Baruan Muhuza ili naye aweze kuelezea ni kwa jinsi gani tutakuwa tunajihusisha zaidi au tunaendelea kujihusisha katika swala la michezo, tukianzia kwamba tunajua kwamba tuna kipindi pendwa kabisa cha michezo ambacho kinaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi saa 9 mpaka saa 1 usiku ambacho kinaitwa U-Live kikisimamiwa na Musa Kawambwa. Lakini kwa sasa mengine zaidi nimwachie Baruan Muhuza ile naweza kutuelezea. Asante.
Asante Wasiwasi. Kwa watazamaji wanaoshuhudia sasa na wasikilizaji wetu ni kwamba kwa muda mrefu kama alivyoelezea CEO mkurugenzi na Wasiwasi, takriban miaka miwili hivi tumekuwa tukirusha matangazo kwa sehemu ya majaribio kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kukuletea shughuli hii hapo ulipo. Radio kama alivyoelezea CEO kwamba imekuwa ni chombo cha kitamaduni kwa walimwengu karibu wote. Kwa miaka mingi imekuwa ndio sehemu pekee ya kuweza kusikiliza na fursa ya kusikiliza kwa muda mrefu mahala popote utakapokuwa. Kwetu kwenye idara ya michezo kupitia UFM 107.3 tumekuwa na kipindi maarufu sana kama alivyoelezea Wasiwasi cha kipindi cha U Live, lakini si peke yake, na vipindi vingine tumeanzisha hapo katikati kujaribu kuona njia nzuri ya kufikishia ujumbe kuhusu habari za michezo kutoka kona zote za ulimwengu. Lakini tunataka tuboreshe zaidi baada ya majaribio ya kiasi ya miaka miwili kuona jinsi ambavyo tunaweza tukakuletea taarifa hizi. Tutakuwa na nafasi kubwa tu kwako ya kukukaribisha studio kwa wale ambao ni wachambuzi, wa viongozi wa michezo, wana michezo wenyewe, ili waweze kuleta ujumbe wao moja kwa moja kupitia hapo. Achilia mbali nafasi ya mawasiliano ya simu ama mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na mingine ambayo tumekuwa tukikushirikisha, lakini pia wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali kote nchini wanaweza kuungana nasi na kuhakikisha wanatupatia habari zilivyo kutoka maeneo huko waliko kupitia mikoa yote nchini hapa, lakini maeneo ya nchi za maziwa makuu, Afrika Mashariki na hata kote duniani kunatokea habari za zile za tuseme breaking news, habari za ghafla zinazotokea kubwa kabisa kutoka mahala popote, habari za michezo. Sisi tutakuletea habari hiyo moja kwa moja kupitia kwenye vipindi vyetu vya michezo. Vinachukua muda mrefu. Kwa mfano hiyo U Live peke yake tu inachukua takriban saa 3 na nusu mpaka saa 4 hivi, kuanzia majira ya saa 9 mpaka saa 1 za usiku. Maana yake ni majadiliano ya kutosha. Tunatoa fursa hiyo, na kwa hakika bila kupoteza muda na kuzungumza mambo mengi, cha msingi ni kwamba tukujulishe tu kwamba michezo ni sehemu kubwa ya matangazo kupitia 107.3 FM ambayo ni UFM hapa Dar es Salaam. Na sasa tunakuletea fursa nyingine ya matangazo ya utamaduni tofauti na ule utamaduni ameelezea hapa CEO vizuri tu kwamba hii ni redio tofauti kidogo, itakuwa serious, lakini haina maana kutakosekana manjonjo mengine, lakini kwa kiasi kikubwa ni redio ambayo itakuletea habari zake kwa ukamilifu, kwa mlingano wa sawasawa, bila kukuacha mtazamaji mwingine ama mwenye kuzungumza ama mwenye kujadiliwa kwenye matangazo yetu bila kupata fursa naye ya kujieleza sawa sawa. Kwa maana nyingine, tutatoa fursa sawa kwa watu wote watakaokuwa wakihusika katika taarifa zetu. Mengi tutaendelea kuhabarishana kupitia roadshow mbalimbali kwenye wilaya zote ambazo tutazunguka huko kukuhabarisha. Watangazaji wenyewe wote watapita huko, utawashuhudia, watazungumza nanyi, mtaulizwa maswali, mtajibu na zawadi mbalimbali zitatolewa, ikiwa ni pamoja na kukukumbusha kwamba tunapatikana pia kwenye dekoda ya Azam TV kwa upande wa radio, ukifungua pale utatupata moja kwa moja, lakini kwenye app yetu ile ya Azam TV app, huko nako matangazo yetu yanakuwa moja kwa moja. Kwa habari zote za michezo na habari nyinginezo utaweza kutufuatilia.
Asante. Yeah. Asante Baruan, na nadhani tumeelezea kwa mukhtasar tu yale makubwa ambayo tunayatekeleza hivi sasa na pia lengo letu kwa siku zijazo, vipi tunaweza tukaendelea. Kama alivyosema tuko Dar es Salaam, lakini lengo ni kwamba tutaweza kujisambaza hadi mikoani muda si mrefu kuanzia sasa. Kwa hivyo nafikiri kilichobaki sasa, kama mna maswali yoyote wanahabari, mnakaribishwa.
Mimi naitwa Saidi Makala, natoka Channel 10. Swali langu ni moja, linaweza kuwa tanzu, lakini nataka tu kujua kwamba redio nyingi kwa sasa zinaonekana kushusha ile morali, hasa unapoenda kwenye swala la uchambuzi. Uchambuzi nikimaanisha kutakuwa na siasa, kutakuwa na matukio makubwa yakitokea, labda hatutegemei yatokee labda ya nani, lakini watangazaji wengi wamekuwa woga kutokana na kwamba niende tu moja kwa moja kwamba serikali labda inakuwa inabana vyombo vya habari, kwamba sasa hivi hali imekuwa ngumu, hata zile mada kubwa ambazo zilikuwa zikijadiliwa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Tunavyojua watangazaji wengi wa UFM ni wale ambao walikuwa wakifanya radio za kimataifa, pengine wamekuja na mikakati ile ile ya kusema kweli, lakini inawezekana kwa sasa viongozi wengi hawataki kusema kweli. Pengine nyie mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mtasema kweli, lakini pia mkijua kwamba nini kitafuata baadaye, kwa sababu ukweli pengine umeonekana ni unauma zaidi, kwa sababu vyombo vingi vya habari vimekuwa vikifungiwa na vingine vikitozwa Tozo kubwa tu ya faini labda mamilioni kadhaa hivi. Nyie mmejipanga vipi kwa kukabiliana na hali hiyo? Mtashuka chini kidogo kuogopa hiyo ama mtasonga mbele?
Labda nijibu mimi. Mojawapo ya siri kubwa ya ufanisi wa mwandishi wa habari ni kuwa mwadilifu na kuzingatia miiko ya uandishi. Unapokuwa una uwezo wa kuweza kutafakari hali halisi na ukaweza kupanga mipango yako kulingana na hali halisi ya wakati uliopo, na hii hutokea popote pale duniani, unaweza kufanikiwa kufanya kazi yako bila ya kuwa na wasiwasi wowote. Kwa hiyo sisi lazima tukubali kwamba tuko Tanzania, tu wazalendo, na uzalendo lazima ukae mbele. Tufanye vitu ambavyo tuna uhakika kwamba vitaweza kulisaidia taifa hili kusonga mbele. Kwa hiyo hatuangalii swala zima la kusema kwamba kuna hali ya kuminywa katika kutoa taarifa habari au kutoa taarifa hizo. Tunadhani mwanya upo wa kufanya kazi kwa uwazi, kufanya kazi kwa kuzingatia hali halisi ilivyo, na kwa maana hiyo mawazo yetu na mipango yetu iwe ni katika redio au na television, bado katika television tuna mvuto na bado tunafanya kazi katika hali ambayo tunadhani tupo vizuri tu, na kwa kutumia utaratibu huo huo tutaweza kuhakikisha kwamba tunafanya kile tulicho nacho. Kwa hiyo hatudhani kama tuna wasiwasi au uoga wowote. Nadhani tuna nafasi kubwa tu, mradi tuweze kutekeleza na kuzingatia maadili ya uandishi wa habari. Na hiyo ndio itakuwa siri yetu na ndio siri yetu ya ufanisi ambayo kwa kweli imetusaidia kutufikisha tulipo, na hasa hasa ukiangalia katika upande unaozungumza habari. Sehemu yetu ya habari sasa hivi imekuwa ndio almost tunaweza kusema ndio number 1 kwa ajili ya uwezo tulionao, na labda hiyo hali ya kuwa na watu ambao wamebobea katika uandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali, wengi wakiwa wamefanya kazi katika mashirika ya kimataifa. Ali amefanya kazi BBC, Baruani amefanya kazi BBC, nimefanya kazi BBC, Wasiwasi amekuweko katika redio nyingi hapa nchini. Ana uwezo. Juzi juzi ametoka Uchina ambako alikuwa kwa muda karibu mwezi mzima akijifunza kule. Kwa kutumia ujuzi ambao tunao, nadhani tupo vizuri tukuweza kufanikisha kile ambacho tunataka, na sidhani kuna uoga wote ambao tunao.
Naitwa David Felician, natokea Shirikali TV online. Mimi niko na ushauri kidogo. Redio nyingi tumeona kwamba zinafanya vipindi vyao kwenye studio, lakini kuna upande mwingine kwa sababu wasikilizaji wako mitaani na majumbani. Labda kwa upande wenu mmejipanga kutoka kuwafuata baadhi ya vipindi mahali walipo kama michezo labda na vipindi vingine tu.
Asante. Nadhani swala lako zaidi tena nimefurahi umetokea katika section ambayo umesema ni online, kwa sababu hata online tunaita ni new media na ni kitu kimoja ambacho pia nilivyosafiri juzi nilikuwa nimeenda kufuatilia hilo swala la new media kwenye habari. Tunapozungumzia new media tunatoka kwenye ile traditional format ya kuweza kusema kila siku ndo mfumo huu tunaofuata. Sasa nikianza kukupa in details kitu tunachotaka kufanya nitakuwa pia natoa mfumo wa vita. Maana tunajua tena lazima tuende sawa. Lakini la msingi ni kwamba tuna nia ya kufika mtaani kwa sababu tunaamini story hazipo studio, story zipo mtaani. Watanzania wanataka wasikike, lakini pia wakisikika kama alivyosema mkurugenzi, tunatoa vitu ambavyo vinajenga hoja, sio tu umetoka mtaani basi mfike kijiweni mwanze kupiga soga. Lazima tufanye vitu ambavyo hata mtu akisikia, anayesikiliza msikilizaji mwingine anafaidika na kile ambacho amekisikia. Kwa hiyo nia ya kutoka mtaani ipo na mtatuona hivi karibuni tukiwa mtaani, na tukifanya vitu ambavyo hata yule msikilizaji atajihisi yeye pia yuko sehemu ya ule mtaa ambapo tumeweza kutembelea. Lakini kivipi tutakavyofanya hiyo kidogo, ndugu yangu David, naomba tuweke kibindoni mpaka pale tunapokuja kuiachia kwa kadamnasi. Asante sana.
Naitwa Michael, ni mwandishi wa habari kutoka DSM Online. Swali langu ni la kwanza ni mnaonekana mmejipanga vizuri sana, lakini mnatuonesha timu ya watu ambao ni wakongwe sana Katika tasnia, kwa maana ya kwamba wametoka vituo vikubwa hasa vya kimataifa. Naona kuna jopo la watu zaidi ya asilimia 75 kutoka BBC. Kwa hiyo sasa vijana wale ambao wako mitaani wanaodhani wanahitaji nafasi hii ili kuonesha walichonacho na kutumikia taifa kwa ujumla, wana nafasi hiyo. Hilo moja. La pili, ningependa kufahamu pia hilo ambalo linagusa zaidi katika mikoa mingine ya taifa la Tanzania. Tanzania ina mikoa mingi sana na kila mkoa una tamaduni zake. Kitamaduni pia hilo liko vipi, kwa maana kwamba mta balance kwamba kama ni mnazungumzia jamii ya watu wa Mwanza, mtalizingatia la watu wa Mwanza, mkienda Dodoma vile vile, hilo pia mmejipangaje kwa maana kwamba tuzidi kusimamisha tamaduni za taifa la Tanzania?
Asante. Mimi nitajibu moja la kwanza alafu nitawachia wenzangu. Si kweli kwamba labda idadi kubwa ya wafanyikazi katika Azam Media ni watu wa umri wa juu. Kilichopo ni kwamba kuna karibu asilimia 95 kama sio 98 ni vijana kabisa, na tunajivunia sana uwepo wa kundi kubwa hilo la vijana, na tena sio vijana tu, lakini vijana ambao wamesoma vizuri sana, kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho tumekifanya ni hicho, kuhakikisha kwamba tunapata vijana ambao wana uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba wanauelewa wa mambo yale ambayo yanayazungumza. Kwa hiyo idadi kubwa sana sana ya wafanyikazi wa Azam Media Group, radio na television kwa ujumla wake ni vijana kabisa, ambao wao sasa wanachukua nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba katika kipindi cha miaka mingine ijayo wataweza kuongoza station hii bila tabu. Kama ilivyo unavyotaka kutengeneza timu nzuri ya mpira, tukizungumzia mpira hapa, unataka kuwa na kundi kubwa hilo la vijana ambao unahakikisha kwamba wana kasi ya kuweza kukimbia, lakini vile vile wanapata ushauri wa kueleza mambo yanatengenezwa namna hii. Sasa hii ya mambo yanatengenezwa namna hii ndio kuna hiyo idadi ndogo tu ya experienced broadcasters. Na ndio maana nikakueleza pale kwamba pamoja na kile ambacho wengine wamekuwa wakiwapa wasiwasi kwamba oh, labda kuna hiki kuna hiki, lakini kwa kutumia experience ya ujuzi ambao upo kila kitu kinakwenda vizuri. Na actually baadhi ya mambo ambayo wenzetu wanayachukua na kuyaogopa yametupa kwetu avenue nzuri kwa sababu ya experience tulionayo kuweza kuperform, na imetupa nafasi nzuri sana sasa kupenetrate na kufanya vizuri labda kuliko wakati mwingine wote. Wakati ambapo wenzetu wengine wanakuwa na wasiwasi wa maendeleo na ufanisi, sisi tuna celebrate. Lakini hii yote ni kwa sababu ya mchanganyiko huu mzuri wa combination ya experience, old guards ambao wanawaeleza vijana nini cha kufanya na nini cha kuelekea, na vijana wanachukua nafasi yao vizuri sana na kuperform katika kiwango cha juu ambacho kwa kweli tunajivunia sisi katika Azam Media Group. Niwachie wenzangu, labda Baruani anaweza kuzungumzia la pili la utamaduni na wasiwasi pia.
Yeah. Hili la utangazaji kwanza tukutoe hofu. Watangazaji wengi, na wewe ni kijana unawafahamu wengi tu wako kwenye nyumba hii, kwa hivyo nadhani unaelewa vizuri. La matangazo kutoka mikoani na kwingineko yani ni vile vile kama ambavyo umeona matangazo yamekuwa yakiruka kwenye television ama radio nyingine. Hatulengi kufanya kama pengine ni ubaguzi ama kuchagua hawa tufanye vizuri wengine tufanye namna gani, lakini ni kuangalia fursa zilizopo katika maeneo hayo. Kwa mfano tukizungumza sports ama tunazungumza masuala ya vipindi vya kijamii ama ni news za kawaida kutoka maeneo mbalimbali ya mikoani, namna yake ni ile ile tu ya kufanya kilichopo mnaendelea nacho, na tunatoa fursa kwa watu wenyewe wazungumze. Hii ni fursa ya Watanzania na wadau wengine wenyewe wazungumze wenyewe, sio kuwasemea umekaa Dar es Salaam alafu unazungumza mambo ya watu wa mkoa wa Tabora, Lindi na kwingineko. Ndio maana tukasema juhudi zinafanyika kuwa na watu watakaokuwa huko, ili tukianza tumeanza moja kwa moja, ndio tumeanza hivyo tayari, ili tuweze kupata habari kutoka maeneo mbalimbali moja kwa moja kwa wenyewe.
Naam, labda niongezee tu hapo ni kwamba hapo zamani tulikuwa na radio moja tu, lakini ilikuwa inasikilizwa karibu kila mkoa na kila mtu, kwa sababu ilikuwa inaangalia zaidi mambo ya kitaifa. Sasa hivi nadhani ni wakati sasa hii kwa UFM napo kuangalia kwamba tunachokizungumza ni kile Watanzania wanachokiamini na wanachokihitaji. Kwa hiyo tunaangalia utaifa zaidi ya kusema kwamba kila mkoa una tamaduni zake. Ikitokea kama kuna sikukuu ya Wangoni, UFM utaisikika hata kama ni live. Ikitokea Iringa kuna shughuli kule kwa Wahehe, basi tutaenda huko, lakini tunajua sisi tunazidi kuendeleza utaifa wetu na kuweza kutoa taarifa sahihi Kwa wakati sahihi. Nadhani hilo linapenya zaidi ya kusema kwamba tutabalance vipi mkoa na mkoa. Wote ni Watanzania na wote tutapata taarifa sahihi na kwa wakati sahihi. Kwa hiyo hatuna tatizo na hilo.
Tumemaliza.
Tumemaliza.
Yeah.
Haya.
Shukrani.
Aya, asanteni sana, nadhani maswali yamefikia tamati.
Asante.
Basi niwashukuru kwa kuwa nasi kwa wakati huu, lakini nikujuze leo kuanzia sasa basi utapata kusikiza mambo mengi kupitia redio yetu, lakini vile vile leo tutakuwepo pale uwanjani katika fainali ya Kagame uweze kukutana na watangazaji na vile vile kuweza kujipatia zawadi mbili tatu kwa kuweza kujibu maswali, na tutakuwa sehemu tofauti kadri muda unavyoenda. Endelea kusikiliza UFM, endelea kutazama Azam TV kwa kupata habari sahihi kwa wakati sahihi. UFM 107.3 Dar es Salaam, sisi ni wewe.